Yanga tumekutana tena leo hapa, zoezi la kuchangia damu likiwa linaendelea, lakini kubwa zaidi tuzungumze kuhusiana na usajili ambao timu ya Young Africans tayari imeshaufanya, wachezaji wameshaingia na Godi umeshaona. Kwanza tuanzie hapo, wachezaji ambao wameshaingia mpaka tayari umeridhika nao?
Mpaka sasa so far mimi nime appreciate usajili wetu na tayari nimeshapiga jicho langu la tatu, nimeona kwamba tunaenda kufanikiwa zaidi kuliko misimu yote ambayo tumewahi kuonekana tumefanikiwa. Moja ya sababu ambayo inanifanya nione tutaenda kufanikiwa zaidi, jambo la kwanza ni usajili ambao umefanyika kuanzia kwenye nafasi zote. Tumepata nafasi ya fullback wa kulia yao fullback wa kweli, fullback anayejua mpira, fullback ambaye ukimwangalia na Juma Shaban Soda Bemba utagundua kwamba jamaa ana ubora mwingi sana kuliko Juma Shaban Soda Bemba. Kwanza umri wake ni mdogo, lakini pia saizi fitness yake yeye ni tofauti na Juma Shaban. Wakati tunamsajili Juma Shaban Soda Bemba, kipindi ambako anatoka AS Vita, alikuwa na ubora mkubwa sana. Namna ambavyo tulimuona na alivyokuja kwenye ligi yetu, tulipata tunaweza tukasema nusu ya kiwango cha Juma Shaban yule ambaye alikuwa anacheza AS Vita. Lakini alivyokuja hapa unaona aliongezeka unene na nini, mazingira yalikuwa sio rafiki kwake kama alijiachia. Tumepata ubora wake kwenye baadhi ya mechi chache, tukupata ule ubora ambao tulikuwa tunautaka kwa dakika zote 90 ambacho alichokuwa anakifanya AS Vita. Kwa hiyo tumeangalia nani ambaye anaweza akawa mbadala wake halisi kwenye kiwango kile ambacho sisi tulikuwa tunakitaka kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yao ni bonge moja la fullback kutoka ASEC Mimosas, lakini nafasi ya fullback ya kushoto ambayo ameongezeka Nixon Kibabage, lakini bado amebaki Joyce Lomalisa Mutambala, ilikuwa ni sehemu muhimu kwa sababu wakina David Bryson ambao walikuwa wanapata nafasi mara kwa mara kwa ajili ya kumsaidia Lomalisa Mutambala, ilibidi mpaka Kibwana Shomari aende kule aende akafanya ile kazi. Lakini Nixon Kibabage ni fullback ambaye profile yake kwanza ni kubwa, national team player wa Tanzania, lakini pia ni mchezaji ambaye quality yake kwenye kupanda na kushuka ni nzuri, ambaye anaweza kumwaga maji, anafunga, ana uwezo wa kukaba pamoja na kimo chake kidogo, lakini shughuli yake ni nzito. Kwa hiyo tumeongeza ubora tena kwenye fullback ya kushoto. Ndani kwenye double center bado tuna uimara wa mabeki wetu wale watatu, lakini tumemuongeza mtu mwingine ambaye ni Gift Fred kwa ajili ya kuongeza ubora wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pale nyuma tayari pana kuhakikishia una uwezo wa kutoa makombe. Lakini eneo la midfield tumeenda kumuongeza Jonas Gerard Mkude, mtu ambaye ana ubora zaidi ya miaka 10 kwenye ligi yetu ya nyumbani na kwenye mashindano ya kimataifa. Alivyokuwa anacheza kwenye upande wa Madunduka, yeye ndo alikuwa muhimili wa Madunduka eneo la katikati. Kwa hiyo sisi tumeenda kumchukua mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mpira kwenye viwanja vyote vyenye ardhi ya Tanzania, anaujua vyema. Kwa hiyo ukiangalia ile idara ya midfield ya Young Africans yenye Aucho, yenyewe Shwaboi, yenye Mudasiri Yahya basi ukimwongeza na Jonas Gerard Mkude, msimu kwenye mashindano ya ndani utamaliza vizuri na hata kwenye mashindano ya nje una uwezo wa kurotate kikosi vizuri. Lakini tumeongeza kwenye idara ya ushambuliaji, tumemwongeza Maxi ambaye ni winga wa kutoka Kongo ambaye anajua mpira kweli kweli. Yaani unavyoambiwa mchezaji anafanana na Mbappe. Mbappe, yani lazima utathmini Mbappe ni mchezaji wa aina gani. Lakini jamaa mpaka anapata kidambala cha Medeama alikuwa ni mchezaji wa aina gani? Quality ambayo vipaji vilivyokopo pale Kongo, mchezaji mpaka anapewa kapteni kwenye timu yake ilikuwa sio shughuli ndogo. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye atakuja kuongeza ubora kwenye klabu yetu kwenye eneo la winga ambalo tumemwondoa Bernard Morrison, tumemwondoa Mbundo. Angalia namna ambavyo tulikuwa tunataka mawinga wale ambao wana uwezo wa kuingia ndani kukevu, yule mchezaji ambaye ni wa aina hiyo. Kwa hiyo tumemwongeza Maxi, tumemwongeza Makudubela ambaye Skudo ni mchezaji hatari, mchezaji mwenye talenti kubwa kwa Tanzania. Huyu ndio Ronaldinho Gaucho ameingia kwenye taifa hili.
Godi hapo hapo zilipigwa tantalila nyingi sana, maneno yalikuwa mengi, namba sita, namba sita. Hatimaye jana ama piano ikashushwa jana, Skudo Makudubela kutoka pale South Africa. Mategemeo yamekidhi kilicholetwa?
Yes, kwa 100%. Kwanza tumeambiwa anakuja waziri wa raha, waziri ambaye atawapa burudani. Labda niwaambie kitu kimoja kwenye mpira, wale wapenzi wa mpira halisi wanaoupenda mpira kuanzia zamani, kuna vitu kwenye mpira huwa tunavipenda. Yaani ukiacha magoli, ukiacha namna ambavyo timu inaweza kumiliki mchezo, lakini kuna talent ambazo kwenye mpira wa miguu watu ambao walipenda mpira hawakupenda mpira kwa bahati mbaya. Vitu ambavyo watu walivipenda vipo kwa Skudo, vipo kwa Makudubela.
Yaani unapoambiwa waziri wa raha, mtu ambaye atasababisha kila wiki tuwe mtu ana trendi, tuna clip ambazo tutakuwa tunaangalia vitobo, vidalizi, vile vidude dude ambavyo tulikuwa tunaviona kwa Stefano Aziz Ki, lakini ule mpira ambao tulikuwa tunaona Ronaldinho Gaucho, achana na ule mpira ambao nao Ronaldinho Gaucho, Neymar Junior, kuna Robinho, unajua watu wanene, watu ambao walikuwa wanauburudisha mpira, Zinedine Zidane, Yazidi Zizou, watu ambao ulikuwa ukiangalia mpira baada ya magoli tunaangalia nini?
Kwa mwamba wa Lusaka.
Unaweza ukaangalia magoli ya Bayern kashinda 27 bila, wote endelea kuangalia huo mpira. Hujaona pre-season, yani Bayern anashinda 27-0. Sasa huo mpira una raha gani tena? Lakini mpira ambao una raha sasa lazima kuwepo na mtu kama Neymar, kuwepo na mtu kama Ronaldinho, kuwepo na mtu kama Robinho, sasa kuwepo na mtu kama Skudu Makudubela. Kwa hiyo tulipoambiwa jezi namba 6 anajua mpira, anajua kweli. Na saizi ukiangalia hata namna mtu anacheza mziki lakini bado mpira yani unaona unacheza. Mpira unacheza mapiano, yani mapiano sasa hivi ndio habari ya mjini hapa kwenye Tanzania yetu. Ukizungumzia mziki ambao una watu saizi ili wapate raha ni mapiano. We mpaka Fid Q kaimba mapiano, wakati Fid Q ni mtu wa hip hop. Unajua kitu ambacho kina trend. Kwa hiyo kaletwa mtu ambaye anaendana na mambo halisi ambayo yako Tanzania kwa sasa, na kwa sababu anajua boli, na sisi wapenda mpira kuna vitu tunavitaka. Baada ya hefu kula chuma tatu, tunataka kuna vitu tuvione, yani visababishe mtu kutokuondoka uwanjani dakika 70, dakika 80. Unasubiri kuona Skudu atafanya nini. Kwa hiyo sisi tumeletewa mtu ambaye uwezo anao, ana uwezo wa create chance, ana uwezo wa kuipa timu matokeo, lakini pia ana uwezo wa kuwaburudisha wanayanga wakaongeza siku za kuishi. Unajua unapoburudishwa unapata siku za kuishi zinaongezeka.
Wapinzani wako wameshaanza safari jana kuelekea Moshi ambako wanaenda kuzindua jezi. Kwanza tuanze kulijadili tukio lenyewe. Jezi zipo kwenye kibegi. Hazijafunguliwa, yani kibegi tu kinaonekana kimesafiri kwenda Kilimanjaro.
Kaka, mimi nikupe siri za ndani nilizonazo, jezi kwanza hazijafika.
Mbona zishawekwa kwenye kibegi?
Nakwambia mimi kwenye kibegi mule kuna furushi tu la makoti ya koti la huyu Mangungu na suruali ya Mgunda, alafu kuna miwani ya Jaribu Tena. Yaani vitu ambavyo vimo kwenye lile begi. Kuna Mimi ndio nakwambia sasa, nakupa za ndani na anayebisha aje.
zilikuwa sio jezi.
Tuweke mzigo hapa kama jezi zimefika. Mule kwenye begi kuna suruali ya Mgunda, kwenye lile begi kuna koti la bwana Mangungu na kuna miwani ya Jaribu Tena. Sio kama unamjua Yeah.
Try again. Salimu Abdalla.
Salimu Abdalla Jaribu Tena. Imo miwani yake mule. Jezi kwa taarifa nilizonazo zinaweza zikaingia Tanzania siku ya Ijumaa. Ndio inaingia na ndege zilizotumwa na ndege, na ni jezi ziko 32 za wachezaji na hizo tatu ambazo zitaenda kuzinduliwa kule, ambazo zitaondoka tena na ndege hapo haraka haraka ziwai kule. Sio kwamba lile begi mule zimo, yani ile ni